Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aristote.
Yep.
Bwana, kumbe Aristote anamwaga sifa hivi kwa mke wake.
Anamsifia sana mke wake.
Watu walikuwa wanasema oh, msifie.
Anamsifia mke wake, anamsifia Irene Uwoya, anamsifia mke wake.
Sasa tusiongee sana, tusikilize sifa za Aristote kwa mke wake kwa mara ya kwanza.
Kamsifia sana. Okay?
Hii hapa.
Mke wangu ni msichana mzuri. Kama mke nimepata nichemke mimi. Mke, sister, mke wangu kapandisha. Kwanza ni unajua
Anasema kama mke labda nichemke mimi.
Amepata. Kama mwanamke nimepata nichemke mwenyewe.
Nimepata labda.
mke, sister, mke wangu kapandisha. Kwanza ni unajua wanawake wa Mbeya eh? Unajua
Anasema mwanamke wangu kapandisha.
Unajua wanawake wa Mbeya eh? Unajua wanawake wa, sio wanawake wa Mbeya, yani sio wa Mbeya, wa mkoa wa Mbeya. Msio kazi kwamba wanawake wale wa Mbeya wale waongeaji.
Ukajiweka hapo kwenye kundi.
Ya kumbe sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya, manake kule Wanyakyusa, Wanyiha wote wa kule.
Wamepanda juu.
Wanyakyusa walivyo eh? Kwa hiyo kapandisha juu.
Mnyakyusa unaonekana.
Ya.
Anasema kapandisha juu.
Kapandisha juu.
Shingo imenyoka.
Shingo imenyoka.
Sawa?
Alafu hana tumbo.
Alafu hana tumbo.
Hana tumbo.
Alafu maipsi yake akisimama
Alafu maipsi zake ikisimama.
si maipsi yametuna.
Aristote. Aristote.
Anasema kapandisha juu, shingo imenyoka.
Imenyoka. Alafu maipsi yake akisimama.
Akisimama.
Si maipsi yametuna? Aristote.
Yanakuwaje?
Alafu sijui muda mwingine kama vile anasemaga sijui anakifanyaje, anakuwa kama vile matege.
Aristote ni hatari sana.
Yanakuchanganya nini Aristote?
Yaani ananichanganya bana. Yaani nikikaa na sasa yani udemu.
Jamani, huyo ni mke
Anasifiwa. Kuna kipindi mpaka ananichanganya mpaka hivi huyu dem, yani mke wake anamuita huyu dem, hivi huyu dem huyu. Kwa maana yake anampenda mke wake. Unajua ndo unasema kwamba unampenda mke wako mpaka yani huoni haya kumsifia mbele za wanaume, mbele za media.
mpaka unapitiliza.
Unasema mke wangu hakuna uchafu hata kulingana na yani ile za Mwijaku. Hakuna uchafu wa kusimama mbele ya mke wangu. Kwa hiyo naye anamsifia kwamba huyu demu ananichanganyaga. Yaani kuna wakati akisimama yani huyu demu yani anafurahia kabisa. Kwa mwanamke pia akisikia hivyo anasema kweli, unanisifia hadharani, unanikosoa chumbani. Ndio hiyo.
Alafu mweusi weusi wake sio weusi ule weusi sana, weusi kama umeshine kama vile wa chocolate.
Yaani ana weusi lakini sio weusi ile ule weusi ule, yani weusi wake ni wa kushine kama chocolate.
Ule.
Mwanamke wake, mke wa Aristote,
Toka bafuni ana weusi fulani hivi.
Akitoka bafuni.
anabadilika, anakuwa na weusi fulani. Kwa kuna weusi wa bafuni.
Alafu
Alafu akipigwa na jua ana weusi fulani hivi.
Mapenzi haya.
Akifanya tena.
Alafu sasa kwa sababu ni mweusi akicheka meno meupe.
Anamsifia sana. Ni la sana ise. Yaani hapo mwanamke pia anakuwa anafurahi. Hii ni kwa wapi?
Jamani, mke wangu ana watoto lakini nyonya alijalala. Lile gari naendesha peke yangu.
Ana watoto lakini.
Lakini nyonyo haijalala. Kwa maanake mtoto bado mbichi.
Na anasema lile gari naliendesha peke yangu.
Anaendesha ambao ndo mke wake. Yaani hakuna mwingine, hakuna chawa akuja kuingia ingia pale si ni nini mara, lakini anajiamini. Anajiamini. Unajua kuna watu wakasema hivyo, kumbe hujui upande wa pili. Una uhakika Aristote?
Anasema amezaa lakini nyonyo.
Nyonyo bado imesimama, haijalala. Ana watoto lakini nyonyo bado imesimama.
Ile gari imesimama.
Sio kawaida, sio sana. Ya kawaida tu jamani, sio sana hivyo. Aristote anavyo msifia mke wake. Kia anafurahia sana ise. Na ndio kitu kizuri, mtangaze mkeo, msifie uzuri wake nini. Kuna watu mpaka wanasubiri kwamba eti aanze kuambia kwamba mkeo ni mzuri, mkeo yuko hivi na hivi, mkeo kaumbika, mkeo, yani aambie na watu wengine na aseme ya kawaida, sio sisi wanyama. Kwa mkeo lazima msifie. Aristote amejitoa, anakuambia yani akisimama hips yake sina kuaje, yani maana yake anamchanganya mwenyewe.
Alafu hana tumbo. Alafu maipsi yake akisimama si maipsi yametuna.
La sana. Akia nani kumbe Irene haja kusifiwa.
Hajawahi kusifiwa. Na ili kwa kiasi hiki hawezi akafika pale kwa huyu mdada. Kwa hiyo hapa amemsifia, yani anavyomjua kwamba akitoka kuoga anakuwa na usi fulani, akipigwa na jua usi fulani, akija kulala huenda hapo amesahau anakuwa na usi fulani sasa.
Alafu si mweusi akicheka.
Akicheka meno meupe. Jamani Aristote ananichanganya udemu. Kitu udemu ananichanganya sana.
Alafu sijui muda mwingine kama vile anasemaga sijui anakifanyaje, anakuwa kama vile matege, yani ananichanganya bana. Yani nikikaa na sasa, yani udemu.
Kama akisimama anakuwa kama vile na matege.
Anasema kuna kitu ambacho anakifanya, anakuwa kama matege fulani hivi.
Yaani anamuelewa.
Yanakuja na kataa.
Ananichanganya sana udemu. Vizuri sana kikweli, big up sana brother, umemsifia mwanamke wako. Kitu ambacho unakionaga kwa mkeo. Kitu kizuri sana.
Huyu hapa sasa kwamba amejua kutusifia Wanyakyusa na ndo tulivyo, hips kama zote.
Hao wote mkuta waliomtukana juzi, leo kidogo wamesamee, wamefurahi. Na ule ndio walikuwa wanamshambulia juzi, leo unaona mambo yamekuwa fresh.
Ah, ni kweli. Watu huyu ni check hips yake.
Neno moto.
Mahips, yeah.
Okay.
Ana mahips.
Kwa watu ambao wanajikubali wenyewe.
Anasema kajua kutusifia Wanyakyusa na ndo tulivyo, hips kama zote, ila huyu ni bonge. Unacheki?
Yeah.
Hips zipo.
Uko vizuri. Uko vizuri.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, ni Aristote anunue nchi yake tu mwenyewe akae.
Tanzania tumwezi.
Kwa sababu kwamba ana watoto lakini nyonyo haijalala Aristote.
Anaenjoy.
Sasa kwamba nimecheka sasa hapo kwenye hips, jamaa anajua kusifia hadi raha jamani. Unaona wanawake?
Wanawake wanapenda sana hivi. Yaani wanapenda sana.
Hata kama ni uongo.
Hata kama ni uongo, anajua kama hapo unanidanganya, lakini anafurahia tu yani.
Hapo mke wa Aristote akisikia hii interview vipi?
Anafurahia sana, anasema ya kweli kabisa.
Anakuwa anirudisha rudisha.
Yaani hata kama mwanamke wako ukamlinganisha unasema wewe Zari akufikie. Acha bana, anasema sema tu Zari ana pesa. Yaani tungekuwa na pesa Zari mbali sasa, ila kweli eti anaamini hicho neno kama pesa, anasema kweli bana mimi yani mume wangu anasema kwamba sema tu wale ni hela tu yani. Alafu hawa wanatumia simu kali. Zari anatumia simu ya milioni 30. Sasa wewe simu yako ukipigia milioni ya 85,000 wapi na wapi? Unamsifia tu mwanamke anasema ya kweli mimi ni mzuri kuliko hata Tanasha. Kumbe wewe ndio unajua mwanaume siri, unajua kwamba Tanasha huwezi kumgusa hata robo, ila tunamsifia Tanasha, unamkalisha. Tanasha haingii kwako. Lakini mwanamke anafarijika kwa sababu amempa sifa hiyo. Kwa hapo mke Aristote akisikia anasema da kweli mwanaume wangu ananipenda sana, ananisifia. Kwa ndani anamsifiaga na pia na nje anamsifia, wewe ni mzuri. Kuna kitu ananichanganya mimi. Akisimama matege. Kama ni matege nakuja hivi anakataa ni Aristote. Huyu demu ananiua.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.